We niambie tu hilo sharti, nitalitimiza kama wewe utakavyotimiza lako.
Nataka uwe mpenzi wangu kiukweli kweli, na ole wako nije nijue unanitumia kwa ajili ya Bahati. Nataka tuwe wapenzi wa hadharani kabisa. Umekubali?
Teddy, unajua,
Hamna cha unachojua hapa. Jibu ni ndio au hapana.
naomba unisikilize kwanza ndio udai jibu.
Okay, niambie.
Teddy, mimi sijawahi kukutongoza hata siku moja na unalijua hilo.
Najua ndio, lakini matendo yako yanaongea zaidi ya mdomo.
Sikatai, mimi ni mwanaume. Kushindwa kuzuia matamanio yangu mbele ya msichana mzuri kama wewe ni kawaida. Ninachotaka kusema ni kwamba lengo langu ni kuwa rafiki wa kweli kwako. Nahitaji uwe rafiki ambaye naweza nikazungumza naye chochote bila kuogopa kwamba nitampoteza au nitamkwaza. Sio kwamba sikutamani. Nakutamani sana, ila najizuia.
Jairus, hivi unajua hivi unavyoonekana na mimi unanizibia riziki na kila mtu anajua wewe ni mpenzi wangu eh.
Najua, lakini naogopa kukupoteza Teddy. Mapenzi yana mengi, na mkishagombana mkiwa wapenzi, kurudi kwenye urafiki ni ngumu.
Kwa hiyo hunipendi kabisa.
Nakupenda sana tu, ila najizuia.
Sasa kwa nini tusijaribu? Nina uhakika tutafurahia penzi letu kwa sababu wote tunapendana.
Okay, nisiwe mkaidi. Umenipa ofa yako, naomba pia unipe na muda nifikirie, halafu nitakupa jibu.
Wewe ndio mwanaume wa kwanza kusikia unataka upewe muda wa kufikiri.
Nimeomba muda wa kufikiri kwa sababu una thamani kubwa sana kwangu na sitaki kupoteza thamani yako.
Okay, hamna shida.
Ehe, haya niambie za huko utokako.
Nzuri tu.
Nimekuchukulia chipsi yai na kuku na Malta hiyo hapo.
Mbona leo minyoo yangu ya tumboni itaona imefanyiwa surprise?
Kwa nini?
Nina muda kidogo.
Sasa wewe kama mwanachuo unakula nini hasa kama hizi chipsi hauli?
Upo ugali, wali na hata chipsi kavu.
Ndo kusema kwamba huna pesa au una maintain?
Frenki, tuyache hayo bwana.
Hapana Jessica, najua una tatizo na mimi kama rafiki yako nipo tayari kukusaidia.
Ni kipindi tu kinapita.
Ndo uniambie hicho kipindi kinaitwaje?
Mwezi dume.
Yaani umeishiwa na husemi?
No, sio kwamba nimeishiwa.
Ndiyo umeishiwa. Hebu niambie umefanyia nini hela yako? Na bumu lako ndo umesaini ulipotoka hospitali tu, tena mawili kwa pamoja.
Frank, tuyaache hayo.
Ndo uniambie au unamuonga tena yule bwana wako aliyekupiga?
Sio hivyo, zile hela zilizolipwa hospitali zote nilimtuma dada akakope na nimetumia bumu kulipa, ndo maana.
Naomba unisamehe sana, sikujua ishu ipo hivyo. Lakini kwa nini hukuniambia Jessica?
Ningekuambiaje Frenki? We mwenyewe ndio umetoka kwenye matatizo ya msiba.
Msiba sio tatizo, ile ni ahadi ya mtu. Kila mtu anajua atakufa, sema tu ni vile hatujui siku wala saa. Wewe ndio ulikuwa kwenye matatizo.
Frenki, mi ni binadamu, pia nina haya.
Angalia na wakumuonea haya. Mimi ushanivulia nguo mara ngapi kiasi kwamba sasa hivi unionee haya kwenye matatizo?
Frenki, naomba tuishie hapa leo.
Sawa, we kula. Jessica, nikuulize swali.
Niulize tu.
We si unamjua Bahati vizuri?
Ndiyo, ingawa bado kumjua binadamu 100% ni kazi.
We unahisi au unavyomjua Bahati anaweza kupiga picha za nusu uchi na kumtumia mtu?
Bahati yupi?
Bahati huyu unayemjua siku zote yupo mmoja tu darasani.
Unauliza kama mfano au ni kweli?
Hiyo ishu ni kweli kabisa imetokea, ndio tunajaribu kufuatilia tupate ukweli, lakini da, mambo yanachanganya.
Kusema kweli sijui kama anaweza kufanya hivyo, na amefanya kwa ajili gani labda? Pesa?
Ni mapenzi, yani inaonyesha alikuwa anamtaka mtu, halafu huyo mtu hamtaki, ndio akamtumia picha ili kumshawishi.
Frenki, nikwambie kitu rafiki yangu. Haya mambo yanachanganya sana, hasa unapotaka kujua ukweli wa jambo alilofanya mwenzako. Ili mradi haupo ndani ya nafsi yake, kujua ukweli ni ngumu sana. Kujua ukweli halisi.
Yaani yeye mwenyewe anakataa hajafanya, ila inafika muda unaona tena kama ushahidi unageukia kwake.
Yaani hapo kujua ukweli ni kazi kweli, sababu unaweza ukakuta kafanya kweli lakini anakataa, na ukakuta hajafanya kweli na kila kielelezo kinaonyesha kafanya. Ni ngumu sana kujua ukweli wa mwenzako.
Ni ngumu kweli. He, sikutarajia kukukuta hapa.
Mi sikuwa na pakwenda, nikaona heri nije nijipumzikie huku. Na kule hosteli hamna ishu, watu wanalala tu kumalizia mishe zao mjini, lakini hamna anayeshinda. Mi sijisikii kabisa kwenda nyumbani. Kwa nini? Nimepamisi sana Marekani, lakini kila nikifikiria mazingira ya pale nyumbani, sitamani kabisa kwenda. Kwa nini lakini? Sijui hata nikuelezee vipi unielewe, lakini iko hivi. Mama yangu alipofariki, baba yangu alioa mwanamke mwingine na kuzaa naye watoto wengine. Kwa hiyo kwa kiasi fulani najihisi kama sio sehemu ya ile familia, na nikiwa pale nyumbani huwa najiona kama mzamiaji. Sio siri, hiki kitu huwa kinanipa mawazo sana. Lakini baba yako si yupo kule? Ndiyo, baba yupo, lakini sio wa kwangu tena. Amebaki tu kuwa baba mzazi, lakini nahisi hakuna upendo tena kati yetu. Okay, mi hayanihusu sana, ila sisi wengine tunakimbia kurudi kwenye maisha yale ya kuwa mtoto tena. Mara unaamka asubuhi usafishe zizi, mara chota maji, na wengi wetu hali ni ngumu majumbani mwetu. Baba yangu ni mwanasiasa maarufu sana Marekani, hivyo kupata hospitali kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo sio ishu kabisa. Halafu pia sio lazima nifanye kazi hospitali. Kule vijiwe ni vingi vya part time, hivyo siwezi kukaa nyumbani. Yaani wewe, mimi ningepata nafasi yako ningekimbia, yani baada ya kumaliza tu mtihani msingeniona. Nahisi napendwa zaidi hapa, ndio maana sitaki kwenda kukaa sehemu ambapo naonekana sina umuhimu. Huwa inaniuma sana. Tuachane na hayo, vipi lakini? Nimetoka kuonana na Teddy hapa, kanipa dili. Dili gani tena? Amekiri mwenyewe kwenye maongezi yake kuwa ana urafiki na Ibra. Ehe, urafiki gani tena? Hajanielezea sana, ila anadai anaweza kuniletea ukweli juu ya Bahati kama ni kweli au la. Akishauleta huo ukweli, malipo? Malipo ni mimi kuwa boyfriend wake. Alete kwanza huo ukweli tuone kama unaridhisha ndo tumtunuku. Tatizo ni kwamba sina hisia naye. Jairus, hebu weka pembeni uzungu wako kwenye hili, achana na mambo ya hisia. Kwa hiyo wewe unataka nifanyeje? Kubali hiyo ofa yake. Hivi uko serious J4? Ndiyo, kwa sasa tunaangalia lengo letu ni nini. Lakini hiyo haikuwa kwenye mpango wetu. Najua haikuwa kwenye mpango wetu, lakini inaweza kutupa njia ya mafanikio, hivyo tusiogope kujaribu. Hapana, haiwezekani. Jairus, tunachotaka ni ukweli, hivyo tunatakiwa kufanya chochote kinachowezekana ili tuujue ukweli. Lakini tuna uhakika gani kuwa atasema ukweli? Unatakiwa kucheza na mwili wake ili uweze kuingia akilini mwake. J4, kwa hiyo unapendekeza nilale naye? Sio tu ulale naye, namaanisha unatakiwa utuwakilishe vizuri kiasi kwamba akikukumbuka tu hana cha kuficha mbele yako. Lakini sina hisia kabisa na yule mtoto. Sio kuhusu hisia tena, ni kuhusu ukweli. Itakuwaje Bahati akijua? Kwanza kabisa hiki kitu kinatakiwa kuwa siri kati yetu, na pili, hata ikitokea akajua nitakusaidia. Hapana, siwezi. Niamini Jairus, twende na huu mpango.
Sijaamini kama huyu mtu atapata usingizi.
Ila anatia huruma.
Acha tu, jambo la kusingiziwa linauma vibaya sana.
Tuendelee tu kuyasikia kwa wenzetu.
Usiombe yakukute.
Haya, tuache kelele, asije akaamka tena tukapata tabu ya kumbembeleza.
Hodi hodi room hii.
We nawe, vyumba vya watu usiku huu vya nini?
Nimekuja kuwaona roommate wangu wa zamani.
Kisa?
Kumbe hamjaondoka wote?
Sisi tupo sana tu.
Hamjasikia kuanzia tarehe 15 watu wanafukuzwa?
Kwa hiyo unatushaurije?
Muondoke mwende kwenu.
Sisi tutaondoka, ila tunakushangaa wewe, kwenu hapa hapa mjini hadi leo upo humo hostel. Ulitakiwa uje kutusalimia vipi?
We, huko nyumbani unadhani ukishaingia panatokeka?
Basi ndo uache kelele.
Na huyo aliyelala mapema yote hii ni nani?
Hebu tuachie wageni wetu, hawakuhusu.
So Bahati huyo?
Ndo yeye, wamtakia nini?
We, ni yeye kweli?
Ndo yeye, hutuamini.
Kafukuzwa nini? Sababu kile chumba cha Jairus kilivyo kitamu, aje lale huku na hizi harufu za hostel.
Si bure, itakuwa bado unakitamani.
Aku, mi kilisha nitoka.
Sasa wakitajia nini?
Nimeshangaa tu Bahati kuwa huku muda huu.
Mwenzio vyumba kama vile ni vitu vya kawaida kwake, ndio maana kakichoka kaja huku.
Niambieni ukweli, Na hii skendo iliyoko mtaani hajaachika huyu.
Wenzako ndo kwanza mmewapa ganda la ndizi wakanyage, mahaba ni ndindindi yamejaa kibaba.
Nyie nanyi, kila ninachoongea hamtaki kunipa ushirikiano.
Sasa si ndio huo tumekupa?
Upi?
Kukuambia ukweli kama hivyo.